Unatafuta nini wewe? Aliyekupa ruhusa kupakua hicho chakula ni nani? Yaani kukupa gepu tu dakika 0 tayari umejipa mamlaka. Yaani umejifanya hiyo ofisi ni ya kwako. Aliyekupa ruhusa ya kufunua viungo vyangu na kupakua chakula wewe kula ni nani?
Samahani, njaa ilikuwa inaniuma. Mchana nilikuwa sijashiba.
Mchana ilikuwa inaniuma, mchana nilikuwa sijashiba. Wewe na maana hujui chakula unachokula ni chakula gani? Haujui unastahili kula chakula cha aina gani hapa? Si unatakiwa kula ukoko ule. Eh? Unavyokula chakula cha kawaida ukoko atakula nani? Wewe usinizoee. Naomba hela.
Mimi sina hela.
Naomba hela yangu, Michu.
Pesa zangu si unazo wewe mwenyewe, basi utanikata huko.
Wewe unanizoea wewe. Naona sijawahi kukuonyesha sura yangu ya pili ukoje, si ndio? Sasa kama pesa hauna na iko chakula hakuna kula. Safari na mziki. Nyanyuka, naomba utoke. Naomba utoke, Michu. Toka ofisini kwangu usinitibue ujue.
Naomba unisamehe. Mbona mimi sasa njaa ilikuwa inaniuma, naomba unisamehe.
Nenda bwana wewe. Michu nitakupiga. Ondoka bwana.
Naomba unisamehe, mimi nitaenda wapi? Nilikuwa sijakula.
Hebu nipishe mimi, toka hapa.
Naomba unisamehe.
Wewe. Hebu nenda bwana wewe, mimba kupe nani heka heka uje unipe mimi bwana wewe, tusichoshane. Nimekufuga hapa imefika mwisho, nimechoka. Ah, nenda huko kwenye misaada wanatoa watu huko, so unanipa mimi heka heka. Ondoka. Hebu toka, toka. Toka mpumbavu wewe. Tusiane kichefuchefu hapa. Nenda. Fadhila mfadhili mbuzi binadamu ana mauzi. Yaani nimekuacha dakika 0 tu umekuja huko unajitawala kama ofisi ya kwako. Unaujua uchungu unaopata mimi kutafuta hii hela wewe? We mpuuzi nini? Hem, nenda huko usiniwekee kisura cha huruma hapa kama kipaka kilichopiga chafya. Kwenda huko. Ovyo.
Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni. Wewe ungekuwa mimi ungewezaje? Wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Hebu ngoja mtoto tucheze cheze naye kwanza kidogo.
Ah, mama nawe naye bana, upende nicheze naye yani.
Hebu mlete bwana, usicheze naye muda wote huo. Eh. Ah? Mtoto. Mtoto. Mtoto mtoto. Jamani. Mtoto. Ana kidole? Eh. Yesu tuongee ukweli. Tuongee ukweli kabisa. Mbona kama hmm? Hebu niambie usinifiche.
Sasa mama. Yo, kuna wakati mwingine mimi najaribu kukwepa lakini bado hukwepeki. Maana nishakwambia mtoto mimi sihusiani chochote kile. Ah, kuna swala la kichwa. Sio Kisomali. Mimi shavu hilo mimi sina. Atokana na mtoto.
Jamani, kuna vitu vingine unaweza ukakataa. Vingine sio vya kukataa. Unajua mimi ni mtu mzima. Naelewa kila kitu. Huyu mtoto ni damu yetu. Yaani mkubali mkatae. Hii ni damu yetu. Yaani tutabishana mpaka basi, lakini hii hapana. Mm-mm. Cheki kichwa. Angalia masikio.
Kwanza mama, huyo mtoto huruma yangu mimi ndio ifanya leo yupo hapa. Mtoto mama yake kule na kumleta mpaka hapa. Swala mtoto mimi sioni chochote kile. Lakini ile kama lazima kwa ni mtoto ni wa kwetu ni wa kwetu, basi jukumu la kwako mwenyewe. Ila ninachokwambia mtoto sio wa kwetu na mimi sihusiani chochote kile.
Kwani hebu kwanza nikuulize swali mwanangu. Ina maana ukiniambia ukweli kama wewe ni mtoto wako. Umeona mimi nina roho mbaya sana. Umeona mimi nina roho ya ajabu, au umeona mimi sijui ni gaidi fulani vile, hata ukiniambia pia mimi bado nitafanya kitu fulani kibaya cha kumdhuru mtoto. Jamani, hebu niambie ukweli. Utaenda kumwambia nani ukweli kama sio mimi? Eh?
Sasa mama kwetu tunaongea. Vile unavyoamini kwamba mtoto ni wa kwetu, amini vile vile. Alafu ambapo mimi naamini kwamba mtoto wetu bila ni basi naamini hivyo hivyo. Tusilazimishane mama. Huyo mtoto simjui.
Huruma yangu mimi ndio imeniponza wewe na sasa leo hii yote inaonekana haya. Mama, simjui wala sihusiani chochote kile.
Bora hata wewe kidogo angalau umeletea kaka mjukuu, japokuwa nakakataa, lakini kaka kwako nimemuona. Haya, huyo kaka yako ndo anaficha kila leo mpaka nife. Nisione hata jukuu zangu. Ni bora hata wewe pia nimemuona.
Ah, sema wewe mimi ndio mimi. Kama unaamini hivyo hivyo.
Ah, leo kajua kakali leo.
Babwe, nakuona umepoa.
Nimekaa hapa kajua kakali nikaona ngoja nijipumzishe kwenye chini ya mnazi hapa.
Shikamoo.
Ah, ba vipi hali?
Kaka hizi hapa.
Aha.
Basi ngoja tula mara moja hapa naenda kuchukua.
Sawa, vijana sasa hivi eti tula mara moja. Haya bwana, tula mara moja na wewe.
Babu. Leo bwana nimekuletea mazagazaga haya, unaelewa ile?
Mazagazaga ndio nini?
Ah, vitu vya kula hivi.
Ah, umeleta vyakula.
Nataka uenjoy leo ule mpaka ushibe, mpaka useme hichi nini.
Ah, kweli, kweli babu. Kweli. Kweli.
Maana nakupenda babu yangu hata.
Sawa, na wewe ndio mimi nakuamini kwa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Kwema.
Kwema, habari za huko?
Ah, salama, namshukuru Maulana aliye juu. Sasa mjomba, nisikilize. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu, usinitumbulie macho wewe.
Subiri kwanza, unaona mwenzio kijana mdogo anakushinda wewe. Ameenda huko ameleta vyakula kama hivi. Umeona, umeona hivi tu umeanza tena nipe hela yangu.
Hiyo haijalishi. Haki ya Mungu haijalishi. Japo kama una ubwabwa na dagaa haijalishi. Bwana, nipe hela yangu. Sikia baba nikwambie, huyu bwana nimefanya naye dili. Mchongo huu mmoja. Kamuibia mtu, kakimbia. Nikamficha maeneo. Akabana. Sawa? Wakapita wei. Wakayea. Umeona? Kanikimbia. Dili la pili tumeenda, kaiba simu. Kachukua na 2000 yangu. Kwa nini? Kwa nini uninyonye mimi? Kwa nini unaninyonya?
Babwe, tulia. Kwa hiyo unanifanya kama unaniweza au vipi?
Aki vyovyote baridi.
Unaniweza au?
Nipe hela yangu. Mama yako baba.
Nani wewe?
Babu, huyo apike huyo. Mimi naenda hivi kati nikirudi ameshapika huyo. Babu, na 2000 hapo unaweza ukala hata ugoro. Babu, shika 2000 hapa hiyo utakula hata ugoro.
Longo. Ah, asante mjukuu wangu. Mungu akubariki sana. Longolongo.
Naam.
Umeambiwa upike. Utapika upike?
Tapika baba.
Upike. Mwenye nyumba amesema upike. Wewe ulivyoona tu ameleta hivi vitu, nipe hela yangu, nipe hela yangu. Na hicho kilichodondoka hapo ni nini?
Kantekenya.
Kakutekenya? Pika upike.
Napika, naenda jikoni sasa hivi.
Basi beba hivi vitu peleka ndani.
Kantekenya.
Beba hivi vitu peleka ndani.
Kantekenya bila huruma baba.
Oh, namdai, namdai. Kiliki, nasikia kilikiti chini namdai.
Kantekenya.
Sehemu yenyewe ndio hii hapa. Ndio wangu, kazi yenyewe ndio hii hapa hivi. Kazi hapa ni kugonga kokoto hizi, kumwagilia hapa. Kuhusu masuala ya kula, utamalizana nao tu ndani mwenyewe huko. Posho nini watakupa huko ndani. Na pia kifaa utachukua mle mle ndani na ICA watakupa wenyewe.
Sawa.
Pia pale ninapozidi kuhangaika kutafuta kazi nyingine, ila jishikize kwanza hapo. Mimi naweza kuondoka sasa. Unaweza kuendelea na kazi.
Sawa.
Samani.
Bila samani dadangu.
Nilikuwa napaulizia kwa Mzee Juma, sijui mnapafahamu.
Ah, kwa Mzee Juma ni hapo nyuma kuna hicho kigenge unaingia hivi kulia.
Mbona kama ni hapo mimi ndo nimetoka huko huko. Na mtu wenyewe ambaye namuulizia hapo hapatikani. Labda kama kuna Mzee Juma mwingine ambaye mnamfahamu, naomba mnielekeze, nina shida naye sana.
Hey. Ulikuwa unatafuta muda mrefu. Nimezunguka kokote na kutafuta ulipo. Kumbe uko jikoni na kuosha vyombo.
Nilikuwa tu nasubiria hivyo hapo.
Ujue Michu mwanangu sasa hivi huna haja ya kufanya kazi yoyote humu ndani. Hizi kazi niachie mimi nitafanya. Mtu anapokuwa anataka kujifungua, mwili wake anakuwa ni mteke. Kwa unapokuwa unafanya fanya makazi magumu magumu, mara umeinama, mara umeosha vyombo, umefanya utaumia. Utakuja kupata shida baadaye. Sawa?
Sawa.
Nenda kapumzike tu. Ila nimeongea na mwanangu kuhusu yule mtoto. Nikamwambia mwanangu, mtoto ni yako wa kwetu huyu. Kanikatalia kata kata. Sasa naomba wewe uniambie. Usinifiche kitu. Ukinificha mimi ndio msaada wako. Mimi ndio kila kitu kwako. Utakaponificha mimi, utakwenda kumwambia nani? Atakaye kusaidia nani? Eh? Sasa nakuomba yani kuwa huru. Ona kama vile unaongea na mtu na shoga yake. Mnaanza kupeana mambo yenu. Wewe niambie tu.
Ah, nishakumbuka. Dada, unaona hii njia hii? Ukifika pale kuna nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unaingia kushoto, kuna mzee mwingine anaitwa Mzee Juma. Na hisi ndo hapo hapo. Nadhani itakuwa hapo.
Ah, sawa, asanteni.
Bila shaka.
Kwaherini.
Haya, asante.
Kama jinsi walivyokuambia kwa sio damu yangu.
Sasa kama sio kwetu yule mtoto, mbona nikimwangalia yani kwa babu yake yupo, kwa baba yake yale masikio kama babake. Mbona unachanganya sasa? Hebu kuwa huru, niambie mwanangu. Eh? Niambie bwana, niambie.
Ah, mama, ngoja nimwahi mtoto, nasikia sijui kama analia, nikamwangalia kama kaamka, tutaongea wakati mwingine.
Usinifiche.
Sawa mama.
Haya. Wewe kapumzike. Hizi kazi nitazifanya mimi. Kapumzike tu mama.
Haya.
Hawa watoto wanataka wacheze na akili yangu. Yule anasema kwamba mtoto sio wake. Na huyu mwanamke nenda muuliza, naye anakataa. Mbona damu yetu kabisa hii? Hapana, nitaendelea kufanya udadisi mpaka wataniambia. Wataongea kila kitu. Hii damu yetu kabisa nakataa. Hainiingia akilini.
Odi.
Karibu.
Oi. Vipi za hapa?
Kwema tusijue wewe uko uko.
Nzuri za tangu jana.
Tupo dada yako. Karibu.
Maana nimeona tu bora nije niwatembelee. Ule mziki niloacha nao jana, nikasema ngoja nije niwajulie hali, sije kama mmefika hapa mkaanza kudundana, nimeogopa ujue.
Si tuko poa bana. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Vipi mamake yule nimemkuta?
Hapana. Yaani baada tu ya lile tukio la jana usiku pale, alipofika hapa nyumbani alikusanya kila kitu cha kwake na Kuondoka. Na amemwacha mtoto hapo, kwa hiyo niko naye.
Hebu kuwa serious bwana. Sasa hivi anawezaje kuondoka kumwacha mtoto mdogo kama huyo?
Yaani kama ulivyomwona pale jana. Na wafahamu vizuri mimi wale. Yaani hao ndugu zake wengine ni zaidi ya yule. Hata leo useme eti niende nikabembeleze nifanyaje, hakuna atakayenisikia. Na ndio maana yule alivyoondoka, sikutaka mambo mengi. Nikaamua tu nikamwacha aende ili aangalie maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Wewe unaweza kumlea mtoto huyo?
Yaani dada yangu, ulivyomwona pale jana, sasa hao ndugu zake ni zaidi ya yeye. Yaani hata mnavyoona na maisha naishi peke yangu hapa. Hakuna mdogo wangu, hakuna dadangu anayekanyaga hapa, ni kwa sababu ya tajiri mke wangu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe najuta kabisa kumuoa yule mwanamke. Na hata alivyoondoka nimeona kama imekuwa fursa hivi kwangu. Kwa hiyo sitamani tena yeye arudi hapa. Haiwezekani kabisa hilo swala.
Shadia. Karibu mjukuu wangu.
Asante babu, za nyumbani?
Salama, habari za huko?
Nzuri.
Karibu mjukuu wangu.
Asante. Kaka yuko wapi?
Katoka, si unajua ile mzee wa mihangaiko ameingia hapa mara moja, amesema babu mimi natoka tarudi sio muda mrefu. Kwa hiyo sijajua kaelekea wapi. Karibu sana.
Mimi nimekuja hapa kuwasalimia. Pia babu, mimi na kitu cha kukuambia.
Hebu njoo mtoto mzuri. Ona jamani, mpaka kanataka kunyonya. Nyonyo. Unataka nyonyo? Jamani. Sasa kakaangu, mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Hebu fanya mpango uende ukamwombe msamaha mkeo ili aweze kurudi hapa mlee mtoto wenu. Mtoto bado mdogo sana. Wewe huwezi kumlea kabisa.
Unaongea kwa sababu wafahamu dadangu. Na kingine sio yeye tu, ukoo wake mzima wana tabia chafu hata. Midomo sio midomo, matusi ndio usiseme. Kwa hiyo hata nikisema mimi niende pale, hakuna nitakachokipata zaidi ya kunidhalilisha dadangu. Dada. Dada. Kulikoni?
Hamna kitu kakaangu.
Haya.
Niambie mjukuu wangu.
Haya ni babu, maisha ya kule nyumbani mimi nishachoka.
Kuna nini tena? Ngoja kwanza. Ni nani huyo?
Kaka Sika kaingia ndani anakimbia.
Ah, kumbe ni Sika huyo, achana naye. Huyo nishamzoea huyo. We Sika. Sika?
Naam babu.
Vipi? Mbona unaema hivi? No.
Kwani kwa nini kaka kakimbia ndani?
Mi hata sijui.
Huyo hapo.
We Sika.
Naam babu.
Vipi?
Na unaelewa nimetoka katika mihangaiko yangu ile, nimetoka kufokoa huko. Sasa nini? Wameninasa, mimi nikawachopoa.
Mimi nakwambia kila siku Sika. Hiyo Sika wewe kazi yako unavyotaka kuifanya hiyo. Hutaki kunielewa tunachokisema. Bora tungefanya hata biashara. Ungeuza hata karanga, juisi, tu hapo ndani pana hilo friji bovu. Tungelitengeneza hilo ukawa unauza hata mabarafu wao kwa wao wanaouza maji hao. Tungepata hela ya halali, lakini hiyo mjukuu wangu, sasa kama wangekukamata huko wakikuua mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Da, babu unafeli. Mimi unaelewa nikikwapua huko nikileta hapa unakula, una relax nini? Mdogo wangu Shadi hapa namzingatia hela za shule. Vipengele vyote mimi namaliza kwa mambo hayo ya wizi. Alafu ndo wizi huo huo ndo uingia damuni mwangu. Alafu unavyoniambia hivyo, oa, babu utazinguana.
Sasa kaka, hiyo kazi Fanya na kupa umuhimu gani?
Ehe, bora useme na wewe dada mtu.
Sasa mdogo wangu unavyoongea hivyo, wewe bado mtoto mdogo sana kwangu. Alafu unajua mimi ndo wa kwanza.
Haya bwana, mimi sina hata mengi ya kuongea. Na baba anakusisitiza hapa, anaambia sijui ukiacha, sijui utokula, sijui nini nini, mimi nanyamaza. Daya ni usu hayo.
Sema babu. Mimi nataka niingie hivi kati hapo kuna kipengele kwa nakufuatilia.
Unaenda kuamsha tena?
Babu we nini? We tulia, acha niyeyushe hiyo. Shadi. Nikirudi hivi nakuletea vizawadi au vipi?
Sawa.
Sawa, kaa na mume wako hapo. Oa babu.
Wewe haya tu wewe sema babu.
Mida tena hiyo.
Mbona leo uniagi kiuno?
Oa mida babu.
Tano hujanipa au ndo kwa sababu sikuoni.
Baridi. Mimi nakutakia mema.
Haya. Niambie mjukuu wangu.
Yaani babu, maisha ya kule nyumbani mimi kusema kweli nimeachoka. Kwa sababu baba tangu mama alivyofariki ana kazi ya kubadilisha wanawake ndani. Yaani yeye tu. Siku moja nani Ankolongolongo alienda akamshauri kuwa usibadilishe sijui wanawake ndani, mtoto namfundisha nini? Akamwambia asiingilie hayo mambo. Mimi pia nikamwambia hivyo, akasema wewe hayakuhusu sijui nini, mimi nikanyamaza. Ndio mpaka leo hata sifuatilii, na kwamba hata na wewe pia umshauri baba.
Swala la kumshauri baba yako linakuwa gumu kwa sababu sio mara moja ashauriki. Alafu pia jambo jingine niweze nikwambie kwa swala la kusema wewe utoke kule uje ukae hapa, hiyo ni ngumu sana, kwa sababu hapa maisha yenyewe si tuna danda danda kama hivi. Kakaako amekwapua huko, amekimbizwa, akirudi hapa watu wakija hapa wananiona mimi hali yangu niliyokuwa nayo, wanamsamehe, wanaondoka. Alafu tena wewe tena nije nikuweke hapa, mwisho wa siku atasema huyu babu amewachukua wajukuu zake hawa amewaweka hapa ili wao wanafanya matukio ya ajabu, lakini wewe unusurike kwa sababu unasoma. Naomba tu ukae kule kule mpaka utakavyomaliza masomo yako, tuone utakuja kutusaidia vipi hapa. Lakini kusema uje ukae hapa, hapa sio sehemu salama, mjukuu wangu Shadia, nakuomba.
Sawa babu, nimekuelewa.
Sawa, mimi nipo hapa napunga punga upepo kwanza.
Sawa.
Haya. Watoto wa siku hizi.
Dada, bora nimekuta nyumbani kwako kwa sababu nimetoka pale ofisini kwako nimeangaza kuna kwa sijakukuta. Yaani kamili muda huu utakuwa nyumbani na mimi kuna moja kwa moja nikufuate hapa.
Ndio hivyo ndugu yangu, biashara zenyewe sasa hivi zinavyoenda ovyo ovyo, hata sielewi. Kwa hiyo unaona kukaa muda mwingi ofisini ni kujipotezea muda tu. Ndio maana mwana tu nifunge nije zangu nyumbani. Hapa nilipo nina madeni ko. Kila pesa napata naingizia kwenye marejesho. Kila pesa napata naingizia kwenye marejesho. Hapa nimefunga lakini sijajua kesho mtaji nautolea wapi. Kwa bora ndugu yangu ulivyokuja hapa. Alhamdulillah, najua utafanya jambo.
Kiukweli kwa sasa changamoto kubwa sana nikabili. Mbona nakufuata wewe, basi naamini ndo msaada wangu, unaweza kunisaidia na kila kitu kikakaa sawa.
Mungu. Kwa hiyo wewe umenisikia mimi nazungumzia shida na unaniletea shida zako. Wakati wewe ulipo hapo ni kula kulala. Una mtoto, una mke, useme labda una majukumu yamekuzidia. Unakula kwa mama, unalala kwa mama.
Yaani kwamba dadangu, laiti ungejua kwamba changamoto gani nikabili usingesema hata hivi. Kiukweli changamoto kubwa sana. Yaani mpaka mimi kuona kuja nyumbani kwako mida hii nimekufuata wewe. Kiukweli na changamoto kubwa sana nikabili. Nahitaji msaada wako.
Haya, una changamoto gani?
Nimekufuata wewe. Kiukweli na changamoto kubwa sana nikabili. Nahitaji msaada wako.
Haya, una changamoto gani?
Mimi pale nyumbani kuna mwanamke naishi naye na ana mtoto mdogo. Lakini bahati mbaya pia yule mtoto hajisikii vizuri. Kwa hiyo nikasema kwamba nije kwa dada yangu japo niazimishe japo shilingi 10,000 tu nikachukue dawa kwa ajili ya yule mtoto. Hiyo ndio changamoto yangu nikabili kwa sasa.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja nikuulize kitu. Kwani mimi na wewe tuna ugomvi ndugu yangu? Hmm? Yaani umepata mwanamke, umempa ujauzito, amezaa na mtoto na hujaniambia. Leo ndo huyo mtoto wenu ana matatizo na unakuja kuniambia kwamba mtoto ana matatizo. Je, asingekuwa na shida? Kwa hiyo mimi nisingejua kabisa kama una mtoto, si ndio? Kwani mimi na wewe tumegombana ndugu yangu mpaka tunafikia huko? He, makubwa haya.
Dada yangu, mimi nadhani kwamba tukianza kwanza la tatizo ambalo lipo mezani hili. Alafu mambo mengine mtu yamaliza. Kama ni taarifa ningekupa tu muda ungefika ningekupa taarifa kwamba nyumbani kuna 1 2 3. Ila kwa sasa naomba tumalize hili, alafu vitu vingine vyote vitakaa sawa.
Hebu sawa. Kwa hiyo umesema wifi huyu mtoto wake ana umri gani?
Kiukweli yule mtoto bado ni mdogo sana kwa sababu hata kukaa penyewe hajaanza. Kwa hiyo kifupi bado ni mdogo yule mtoto.
Sasa sikia nikwambie kakaangu. Unajua kipindi cha kati hapa biashara yangu iliyumba vibaya mno. Nikaamua kwenda kwa mganga. Sasa nilivyoenda mganga akanipa dawa, akaniambia kwamba nimtafutie mdada mjamzito au mwenye mtoto mdogo. Kwa hiyo nikapambana nikampata mdada akanifanyia hiyo dawa ikabuma. Kumbe sio mjamzito wala hana mtoto mdogo. Nikarudi tena kwa mganga kwa mara nyingine. Akanipa tena dawa ile ile na masharti yale yale. Kuna shoga yangu nikamtegemea atanisaidia nifanyie hiyo dawa. Nimeenda nyumbani kwake, namkuta mmewe tu na mtoto. Yeye kaondoka zake wamegombana. Kwa hiyo bora wewe ulivyoniambia hapa kama wifi ana mtoto mdogo. Fanya kitu kimoja kakaangu. Nisaidie kuongea na wifi yangu huyo ili aweze kunisaidia kufanya hiyo dawa. Mimi naamini akinisaidia biashara yangu itaenda vizuri. Alafu hizi shida ndogo ndogo ambazo unapitia nitaclear vizuri tu chapa. Au unaonaje?
Mimi nimekuelewa. Lakini kiukweli hiyo kazi ni changamoto kuifanya mimi. Cha kukushauri kitu kimoja tu. Njoo pale nyumbani uzungumze naye mwenyewe ili mkubaliane. Kwa sababu nakujua ni mtu mmoja ambaye unajua kuforce sana. Kwa hiyo ukimshawishi yule hawezi kukataa. Na ninavyokujua ndugu yangu, wewe ni mtu ambaye hujawahi kushindwa kitu chochote kile. Kwa hiyo jukumu naomba nikuachie mwenyewe kalifanye. Kama kikubali atakuja kufanyia, na kama kikataa basi. Ila kwangu mimi kiukweli ni ngumu kulifanya tatizo kwa sababu kwamba nizungumze naye nimshawishi itakuwa ni changamoto kiukweli. Kwa hiyo tunakuachia mwenyewe kumalizana naye.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuja huko nyumbani. Ila nawe nakuomba uende ukazungumze naye, na maana mimi nikija nakuja kumaliza tu. Na endapo hilo swala likifanikiwa, nakuahidi ndugu yangu, hizi shida ndogo ndogo zote nitaclear. Na hata sasa hivi unavyoenda nyumbani, nenda duka la madawa, kakope dawa, nikija nakuja kulipa. Sawa?
Sawa. Acha mimi niondoke basi.
Utakuja kufa kifo kibaya kwa vitu vidogo vitakuponza nyau wewe. Sasa hii simu ulikuwa unaiba nini? Utakuja upotee bado mdogo. Sasa hii simu ulikuwa unaipeleka wapi? Shenzi wewe. Muangalie kwanza.
Poleni.
Simu yenu hii hapa.
Ya kwangu dada, asante.
Asante sana dadangu.
Ah, poleni lakini.
Asante sana dadangu.
Maana nilikuwa nishachanganyikiwa mwenzako hapa.
Poleni. Ndio watoto wetu wa Uswahilini hawa. Si ndio Uswahilini kwetu.
Maana tulikuwa tumeshajua basi tayari yani basi tena.
Haya, mimi napita.
Maana tulikuwa hapa ngoja kwanza. Ah, watoto njaa sana yani.
Kweli ndio watoto wetu wa mitaani.
Aisee, yaani wewe dada una moyo sana.
Haya bwana, mimi napita.
Ngoja basi ngoja nikushukuru hata kidogo. Si unajua tena. Yaani unajua tena. Nashukuru sana.
Asante. Sijajua mchana leo ningemalizaje.
Ah, hamna shida. Ah, hivi vitu vidogo vidogo.
Kama ulijua maana sijui siku yangu leo ingeishaje.
Ah, usijali, usijali bwana, si binadamu.
Asante. Nashukuru.
Usijali dada yangu.
Aya, ila muwe makini, si unajua mitaa yetu hii.
Wewe acha tu, si wageni huko.
Basi kwa ni makini.
Asante sana dada yangu.
Haya.
Baba asante.
Haya, kwa heri.
Bye.
Master, Mastermind. Master, Master Prime. Yeah. Safari ndefu sana lakini ni fupi pia. Ni kuna mengi ambayo nimepitia, kuna muda unaweza kuishi maisha usiyotarajia, ila nakushukuru la bana. Kuna mengi ambayo nimeyashuhudia, mtu unaweza kufa bila hata kutarajia, japo kuna watu tuliowakosea, ila twaomba mtusameheni sana. Moyo wangu umepitia magumu sana, ya Rabbi, maisha yangu mwisho wake bado hujajulikana. Baridi kali ya mvua, jua laniwakia, muda wote ninatanga na njia, naishi kama vile yani mwanamkiwa, hatima yangu haijajulikana. Maisha ndiyo imefanya vibaya, sishangai ukiniita malaya, ila naamini nitakuwa sawa. Yes, yeah.
Kwani umechoka sana?
Nimechoka.
Sasa itakuwaje?
Angekuwepo mume wangu yote yasingetokea.
Sasa usiseme hivyo. Unajua tunatakiwa tupambane, angalau tukipeleka tupate hela ya kula. Usilie. Inabidi tupambane. Sisi hatuna mtu wa kututetea. Tunatakiwa tupambane wenyewe. Sasa ukilia hivyo mimi unakuwa unanikosesha amani. Nakuwa unakosa amani ya moyo. Wewe ndo mkubwa.
Unatakiwa unishawishi mimi niweze kupambana. Sasa ukilia unategemea mimi nitafanya nini? Nakuomba tafadhali. Usilie, sawa?
Tumboni na mtoto napitia changamoto, naonekana kakituko, nashukuru napoiona kesho. Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni. Wewe ungekuwa mimi ungewezaje? Wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Michu, maisha ndiyo imefanya vibaya. Michu, sishangai ukiniita malaya. Michu, ila naamini nitakuwa sawa. Michu.
Ah, basi mimi naenda.
Sawa.
Ila yule Daudi atakuja kufa kifo kibaya sana.
Wi, wana mta Daudi aje kusikia eh? Yaani anajita si kafupi fanyi anakufanya nywa. Sasa endelea siku akusikie.
Bwana yenyewe mtajijua wenyewe, mimi naondoka zangu bwana.
Haya, bye kesho.
Changa chapu. Angalau usinibambikie.
Haya, kata.
Nikate? Haina noma. Mbona ncheka vipi? Umeona kilo cha Kigoma hiki?
Kata kiuno, kata karata.
Karata. Aishe. Nishazoea singeli miuno. Umeniambia kata na mimi nikaanza. Umeona kiuno kipo? Haina noma.
Anko leo nakugonga hizi tatu.
Ah. Unanipiga goli tatu? Ah. Umelisi wewe. Ushalisi kwa baba tayari. Ah, twende.
Na nipe mavi.
Mavi? Sasa mavi mimi natoa wapi?
Ah, anko acha kutafuta sababu. Kisa umesikia nakupiga hapa, nipe mavi kwenye karata, cheza.
Ah, kwenye karata kumbe. Ah, haya hapa.
Nipe moyo.
Nini?
Nipe moyo.
We koma. Tena koma, kuwa na adabu. Ni mtu mzima, kuwa na adabu. Wewe watoto shule hujawaona? Ah, kumbe wewe msiri. Wewe siku ile nimekuuliza pale. Una mchumba shule ukasema huna.
Nipe moyo kwenye karata.
Ah, moyo kwenye karata. Ah. Nikajua umeanza tabia za uzinifu kama baba yako. Hii hapa.
Ah, nipe
kisu. Ngoja niende ndani.
Wewe, kisu hapo kwenye karata.
Ah, kisu kwenye karata. Wewe unanichanganya bwana. Hii hapa.
Ah, nipe jembe.
Kwani babako na majembe humu ndani?
Nipe jembe la kwenye karata.
Ah, la kwenye karata, nikajua jembe la kulima. Hii hapa.
Nipe kisu.
Ngoja niende ndani.
Ah ah. Kisu kwenye karata, sio kisu ndani.
Sasa unafafanua anko, unafafanua bwana. Hiyo hapo. Mama to.
Tunya kazuri jamani, cheka kanisa kalivyo. Tulia tule. Nataka na mambo mengi. Eti.
Ungekuwa kwangu wewe. Eti. Katoto. Katoto.
Kuna katoto kenu.
Katoto.
Mungu wangu. Ui.
Kama tembo vile.
Mungu unaniuma mwanangu. Sasa
Salama. Shikamoo mama.
marhaba, maendeleo yenu.
Salama, sijui kulikotoka.
Mbona chungula kuna kitu chako huko?
Sasa naangalia.
Hapa nimeletea mjukuu wangu tu zawadi. Hapa atachezea chezea mwenyewe. Jadi.
Umeona zawadi?
Nachezea chezea eh? Nachezea chezea toto eh?
Umeona zawadi?
Sasa mama na wewe, mtoto kama umetazadi kama hii, anafanyia nini bado mdogo hata ukiendesha uweze kuendesha hii.
Hicho atakiweka baadaye atachezea. Mkwe wangu. Na wewe angalau kwa furaha aliyokuwa nayo. Zawadi yako.
Asante mama.
Hebu mlete kidogo nicheze cheze naye. Wangu. Nikuletea zawadi.
Sasa mama, haya hapa zawadi umemletea huyu. Haya, hii hapa umemletea huyu. Wangu yuko wapi?
Mwanangu, nimemletea mjukuu wangu na mkwe wangu. Umevaa vingapi?
Kwa mimi sio mwanao.
Wewe ni mwanangu. Wewe ushavaa sana. Nishakununulia vitu vingi sana.
Sasa sikia mama. Hichi kitenge hichi naona naogea mimi.
Wewe ole wako umpe. Ukimpa na kunyang'anya. Mataulo yapo kibao ya kuogea. Jifunge taulo.
Unajua ni roho mbaya tu. Kama wewe upendelee utaona lolote lile.
Hicho kitenge tu cha pisi zake tatu hizo na mtoto kidude hiki tena shilingi 10,000 tu hiki hapa.
Sasa fanya hivi, hii 10,000 nipe na mimi.
Mwambie chubili tukiokota nyingine. Mwambie chubili bibi akiokota.
Mama, mimi nashukuru.
Takupa.
Asante kwa zawadi.
Haya mama, asante kushukuru.
Haya basi tasema nini sasa? Mimi yangu macho tu.
Ehe. Bora nimekuona udugu wangu. Mguu huu unauona ulikuwa kuja kwako. Nimekuletea hizi takataka zako ambazo zinanilingia lingia nazo. Shika. Maana ndani kwangu naona zinanitilia nuksi tu. Jikatabu tena vikanitilia nuksi, vitu vyenyewe havina hata nyuma wala mbele. Gombana kwa sababu vitu vidogo, vitu vyako nishakuletea hivyo hapo.
Mbona umetulia sasa? Deki kingamuzi. 5,000 iko?
5,000 ipi? Aisha unajisaulisha? Eti 5,000 yangu. 5,000 nenda kawadai wale vibaka waliochukua siku ile. Kwa sababu unavyoniambia 5,000 wewe hujatumia na mimi sijatumia. Vibaka wamekuja kuchukua. Nikupe 5,000 yani kwa misingi ipi au kwa kazi gani kubwa uliofanya mpaka nikupe 5,000?
Hebu nigee langu basi Shamsia, acha utani. Si unajua kwamba hamna kazi ulioifanya hukuwa na mimba wewe au? Unajisaulisha? Nipe 5,000 yangu ndio tumalizane.
Shoga yangu, wa uswali swali sasa hivi siutaki. Mwanzo sasa hivi mambo yangu yamenyooka. Nimeoga medawa mpaka njia panda shoga yangu. Sasa hivi mambo yangu yamenyooka hivi. Hapa nilipo nipo lele lele. Kesho tu shoga yangu utanikuta unasikia nipo huko. Hivi unavyoniona shoga yangu hapa nilipo, kesho nimeambiwa niende nikachukua iPhone napelekwa shopping dada, naenda kununua mahabaya manini manini, afu kwa ajili ya safari na kwa zangu pipa. Upo dada?
Basi sawa shoga yangu eh. Tufanye mimi nimekusamehe ile ila sikudai tena. Niazime basi hata 10,000 au 5,000 nitakurudishia.
Hey. Ngoja kwanza nicheke. Muoneni huyu. Kwa sababu umesikia tena nimekwambia Shamsia na vijela hela mambo yangu yamenyooka, eti ni azima hata 5,000. Shoga yangu, hiyo hela sikupi, peleka shida zako huko. Umeona? Mwenzio nimejua kunengeneka. Wewe ukipa masharti yako unajifanya kuogopa ogopa. Nengeneka naye upate za kwako. Upo dada? Kwa kifupi tu, hela sikupi, peleka shida zako huko. Nipishe mimi.
Wewe Mtoto mdogo utazeekea kwa waganga ovyo, na nakwambiaje hauna cha kukwea pipa wala dumu la maji. Utaishia hivyo hivyo. Nyoo.
Wewe na mbuga za wanyama zako hizi.
Napenda sana kuangalia wanyama.
Ndio madude hayo.
Wewe unataka kuangalia vitu kama hivyo?
Sasa wewe naye. Sasa toka wanyama sababu wale zako saba saba kawaangalie kule.
Unaposema saba saba unanikumbusha kitu. Unakumbuka kipindi kile ulipokuwa mdogo mdogo? Ukiona ndege unasema mama keye, mama keye ile keye. Hivyo ulifikiria nini kuita keye?
Sasa asi ya utoto wewe ni utasema watu wazima, wewe mwenyewe ushazeeka sasa hivi unaangalia wanyama hao. Wenyewe wanyama sio waoni wapi. Sawa bana mama. Lakini mama, mimi kidogo nilikuwa na naombi. Kwanza niseme kwamba ninashukuru kule kibarani kwangu kidogo leo kwamba ameenda vizuri. Kwa sababu toka nimeanza kazi nilikuwa sijapokea mshahara wangu wote ule. Sasa ikabidi niombe mapumziko kwa siku ya kesho. Kama nipumzike kwa sababu mshahara wangu nishapata, nipumzike kwa kesho alafu mwingine ataendelea.
Yesu. Yaani kwa sababu umepata mshahara basi kesho siende kibaruani. Eh? Wenzako wanacheza na pesa, wachezi na vibarua. Wanavitafuta wenzio hivyo.
Mama anaelewa. Na ndio maana nikasema kwamba kwa siku ya kesho nafanya mapumziko, kesho kutwa naendelea na kazi kama kawaida. Sio kama labda ndio nimeacha moja kwa moja. Kesho napumzika, kesho kutwa kazi inaendelea. Kwa shida iko wapi mama?
Wewe tu.
Mapumziko yangu sasa mimi kidogo tunataka nifanye tofauti, yani nienda matembezi lakini naenda na Michu. Kidogo nikamtembeza. Unajua toka amekaa humu ndani hajapata muda wa kutulia kwamba labda anaye azunguke zunguke mazingira hapa mjini au atoke nje na mji. Kidogo umekuwa ni muda mrefu sasa. Nilikuwa naomba kwa siku ya kesho nitoke naye tukazule zule kidogo.
Hivi mnajua kwamba mtoto bado ni mdogo yule? Na upepo wa nje huko ni upepo mkali kwake mtoto.
Mama bana. Sasa mtoto si yupo bibi yake. Utakaa naye, sisi tukienda kwetu tukirudi, mwingine anaendelea.
Kwa hiyo nia yenu ni baki naye nyumbani, si ndio?
Unabaki naye mnakimbizana huko chumbani kwenu, unapiga kelele huko chumbani, unafinya kidogo unabembeleza hivyo hivyo, hatimaye anakaa kimya analala, sisi tunarudi fresh.
Sawa, ila kwa sharti hili. Yaani nyinyi nendeni mzunguke huko, mimi nitabembeleza, nitacheka cheka naye, ila naomba mniletee pizza.
Wewe sharti kubwa. Haya. Wewe na pizza, yani pizza, mama, pizza tu yani pizza tu.
Pizza tu. Yaani pizza tu.
Unapenda vitu vizuri wewe.
Wewe upende vitu vizuri?
Haya. Basi nileteni labda ndizi, maembe, parachichi au matunda mengine mengine ambayo kama nitakula sana najisikia nimekula matunda. Kwa nini iwe pizza?
Hayo matunda kila siku na yala humu ndani. Kila siku na yala. Pizza sijawahi kula toka nizaliwe. Sijui hata ladha yake ikoje. Ndio maana nataka mniletee pizza. Nife bila kula pizza? We.
Unapenda vitu vizuri jamani.
Wewe upendi?
Nitakuletea pizza, alafu kitu kingine kizuri ambacho ni surprise, sio kama kitu gani. Ni kwa sababu ukikiona tu mwenyewe unashangaa, ah, kumbe ndio umeniletea.
Hey, kweli?
Sasa wewe si mamangu, mimi na wewe tena kwani sikuletea kitu kizuri?
Nyie nendeni.
Eh?
Nendeni.
Hata saa hizi.
Hata sasa hivi.
Shade mdogo wangu.
Be kaka.
Nimekuskoti hadi hapa. Lakini hapo tunafika nyumbani.
Awe mimi nyumbani siendi peke yangu. Mimi naogopa kwanza kukaa nyumbani peke yangu. Kwa hiyo nikirudi nyumbani simkuti baba. Nakaa peke yangu na sikuti chakula kitu chochote.
Hilo swala inabidi ongee na Mdingi.
Sasa mimi nikienda nyumbani sasa hivi naenda kukaa na nani? Bora hata kipindi wakati Auntie Queen yupo. Nilikuwa hadi raha eh. Nikirudi nyumbani ananitoa out, ananunulia nguo, ananipa zawadi, kila kitu. So sasa hivi nikirudi nyumbani hapo.
Shadia, umesema kuhusu Auntie Queen.
Be,
Huyo Auntie Queen ni nani?
Auntie Queen. Alafu mama uliniahidi utanigea zawadi nikifaulu mtihani.
Umefanya vizuri mtihani huu. Yaani umenifurahisha, umefanya vizuri. Sasa hivi nakupa zawadi, lakini next time ukifanya vizuri zaidi nitakupa zawadi, nitakupeleka picnic, tutaenda kutembea, tutaogelea. Kwanza nikupe zawadi. Shika hapa hii. Utatumia shuleni sawa, sikia?
Asante aunti.
Utaenda kununua nini?
Nitaenda kununua kitu chochote nitakachokipenda.
Sasa next time ukifaulu vizuri, tunaenda picnic, tunaogelea,
Tuende wote.
twende wote bichi. Babako hawezi kukubali twende wote sasa.
Kwa nini?
Hawezi tu, si unajua babako ni mkali. Hawezi kukubali. Pia sasa unatakiwa ukamshawishi, mwambie mama ananipenda sana. Unasikia?
Hapana anti, mimi sitaki kwenda na baba, nataka niende na wewe.
Haya, sawa basi tutaenda wote wawili peke yetu, tutaenjoy. Tukitoka hapo tutaenda Cinemax, tutaangalia movie.
Haya.
Aenda kwanza ndani ukatunze hapo hela, hapo ulete maji ya kunywa sawa? Mume wangu sasa hivi.
Shikamoo baba.
Hivyo mwanamke, unajitambua kweli wewe?
Na makosa gani mimi?
Juzi saa 7 usiku ninarudi kutoka kazini, wewe nimekuta hapa unatoka, eti unasema unaenda out. Nikakusamehe. Leo hii narudi hapa nyumbani haupo. Nakupigia simu hupokei. Nakupigia simu mara umezima haipatikani. Nini maana yako wewe mwanamke? Sasa leo ngoja nikuonyeshe mimi nani. Unataka kujua rangi zangu zingine, si ndio? Subiri. Subiri kidogo. Shika begi lako, naomba uondoke.
Ndio amekuwa ya mume wangu.
Sio imekuwa haya. Chukua ile begi, naomba uondoke, sikutaki hapa kwangu wewe.
Mbona unanikosea kimi na kusamehe mara nyingi tu?
Mimi nakosea mara nyingi unanisamehe. Basi hayo yanakuwa sio makosa. Lakini wewe uliotenda leo ni kosa, tena ni zaidi ya kosa.
Kosa yangu mimi hapo lipi jamani?
Huwezi kumvalisha mtoto wangu nguo za ajabu ajabu. Naomba ondoka. Bora ungefanya kitu kingine chochote kile ningekusamehe. Lakini sio kucheza na mwanangu. Unanielewa? Mwanangu ndio roho yangu. Wanasema hivi, kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa zaidi. Sasa wewe umerudia kosa, kwa hiyo naomba uchukue begi lako, ondoka, sikutaki hapa kwangu.
Baba, niache anti asiondoke.
Sawa, sawa, sawa. Atarudi, lakini kwa alichokifanya leo, amwache aende kwanza kwao, akajifunze kwanza kidogo. Bwana, chukua begi ondoka. Anayetakiwa kupigiwa magoti ni Mungu tu, sio mimi. Shika begi lako. Haya, shika, ondoka. Ondoka, ondoka. Nenda, nenda kwenu, nenda. Hata kama unakuwa, simama. Shika begi lako, twende. Twende.
Tumboni na mtoto napitia changamoto, naonekana kakituko, nashukuru napoiona kesho. Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni. Wewe ungekuwa mimi ungewezaje? Wewe
Fanya vibaya Michu, sishangai ukiniita malaya Michu, ila naamini nitakuwa sawa Michu.